Great and mighty are you, Jesus. Glory to the Lamb.
Amen. Nyosha mikono, nyosha mikono juu, sema: Bwana Yesu, nakukabidhi moyo wangu, nakukabidhi roho yangu, nakukabidhi nafsi yangu katika ibada ya leo. Naomba unishike mkono, unisaidie e Bwana, yale ulionikusudia katika ibada ya leo yawe ya kwangu sawa sawa na mapenzi yako, kwa jina lako Yesu, kwa upako huu ulioko juu yetu, tunastopisha na kufunga nguvu zote za mamlaka, za mashetani, za majini, za mapepo, za wachawi, za washirikina na wakuu wote wa giza, na kuwaweka chini.
Naomba unishike mkono, unisaidie e Bwana, yale umekusudia katika ibada ya leo yawe ya kwangu sawa sawa na mapenzi yako, kwa jina lako Yesu, kwa upako huu ulioko juu yetu, na stopisha na kufunga nguvu zote za mashetani, za majini, za mapepo, za wachawi na washirikina wote kwenda chini.
Roho wako e Bwana awe pamoja nasi katika ibada hii, kwa jina lako Yesu.
Roho wako awe pamoja nasi katika ibada hii, kwa jina lako Yesu.
Msaidizi wa kweli atusaidie katika kuomba, atusaidie kuyaona mapenzi yako, kwa jina lako Yesu, amen.
Msaidizi wa kweli atusaidie katika kuomba, atusaidie kuyaona mapenzi yako, kwa jina lako Yesu. Amen.
Basi tunaweza kukaa. 26, siku ya 26 ya mwezi wa tatu, ikiwa ni siku za kufunga zinakuwa ni nyingi kweli. Sema amen. Mwezi wa tatu, mwezi wa Pasaka, ni mwezi wa Kwaresma. Unapita kwenye kipindi kigumu cha uchumi. Saa hiyo utafikiria biashara zote huku duniani kuzianza. Mwezi wa kufunga.
Amina.
Haya ni maagizo ya Mungu kwamba tufunge, na yale mambo ambayo yameonekana hayawezekani kwa namna nyingi, kwa maombi za aina nyingi, Yesu alitupa mwongozo ya kwamba yanawezekana tu kwa njia ya kufunga na kuomba.
Amina.
Na ndio maana sana ni muhimu kuwa mwana maombi. Kama wenzako hawakuomba, omba. Kama wenzako hawakufunga, we funga. Kama hawakukesha, we kesha, maadamu Yesu amekupa mwanga huo na upako wake uko kazini.
Amina.
Hebu sema amen.
Amen.
Anasema na nawapenda wanipendao nao wanitafutao kwa bidii watafanya nini? Wataniona. Hebu sema amen. Nyosha mikono, sema Yesu, nataka kukuona leo katika ibada hii, naomba unisaidie.
Yesu, nataka kuona leo katika ibada hii, naomba unisaidie.
Amen.
Amen.
Ukiutumia vizuri mwezi huu, ndani yake umebeba uponyaji mkuu, umebeba ukombozi mkuu, na ndani yake umebeba maangamizi na vifo kwa watesi wetu.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Kumbuka, huu ndio mwezi ambao Yuda alijinyonga mwenyewe, na hatuhitaji kutumia nguvu nyingi sana kuwatanguliza watesi.
Amina.
Na leo katika ibada hii kuna watesi kadhaa ambao watachukua kamba, watanunua kamba kwa fedha zao wenyewe, watajitundike, wajimalize wenyewe.
Yes.
Sema amina popote pale ulipo.
Amina.
Hili ni angalizo.
Ndio.
Yesu alimwambia Musa, usiache mwanamke mchawi kuishi.
Amen. Amina.
Manake kila unapopewa fursa ya kuishi, hawa watu walani kwa namna zote.
Amen. Amina.
Ukipewa nafasi ya kuomba wahukumu, ukipewa nafasi ya kufunga washughulikie, na kwa upako wa Pasaka washughulikie mayuda wote kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Mungu anapoteza watu, tunaona wanavyonyonga, tunaona mipango na vikao wanavyovikaa.
Amina. Amen. Amen.
Kila siku wao ni kuwaza mabaya tu, ni kufikiria mauaji mapya tu, ni kufikiria maangamizi, ni kufikiria uharibifu.
Amina. Amen.
Mtu wa namna hii aishi kwa sababu gani?
Amen.
Kwa sababu kuishi kwake ni kuongezeka kwa maafa.
Amen.
Sasa ni bora kikombe walichokuchanganyishia wachanganyishiwe maradufu.
Yes.
Nyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, Alpha and Omega, mwanzo na mwisho.
Bwana Yesu ni Mungu mwenye nguvu, Alpha and Omega, mwanzo na mwisho.
Matendo yako ni makuu sana, uweza wako ni wa ajabu sana.
Matendo yako ni makuu sana, uweza wako ni wa ajabu sana, hakuna Mungu Zaidi yako ee Bwana.
Hakuna Mungu mwingine Zaidi yako e Bwana. Tumeona ukuu wako, tumeona matendo yako, tumeona ishara zako, tumeona maajabu yako, tumeona matendo yako makuu.
Tumeona ukuu wako, tumeona matendo yako, tumeona ishara zako, tumeona maajabu yako, tumeona matendo makuu.
Wewe ni Mungu wetu, hakuna Mungu zaidi yako.
Wewe ni Mungu wetu, hakuna Mungu zaidi yako.
Kwa jina lako Yesu, katika ibada ya leo, katika ibada ya leo, katika ibada ya leo, katika ibada ya leo, roho zote za upinzani zinazotufuatilia, zinazotuandama, tunazishusha chini kwa jina la Yesu Kristo.
Jina lako Yesu, katika ibada
Mapambano yote ya kila anga tunayasambaratisha na kuyatawanya kwa jina la Yesu Kristo. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie katika ibada ya leo, vita ya mashetani, vita ya majini, vita ya mapepo, vita ya wachawi, vita ya washirikina, vita ya watu wa giza, tupate kushinda, tupate kushinda kwa jina la Yesu. Yesu nisaidie. Nyanyuka juu, nyanyuka juu, sema Yesu, kwa upako huu tunawapiga wanaotufuatilia, tunawapiga wanaoshindana nasi, tunawapiga wanaotunyemelea. Haya, piga sasa, piga sasa, piga sasa. Kama unawajua kwa majina piga, kama unatambua kwa namna zote piga. Wewe piga, wewe
Ndio, endelea kupiga, piga, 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 piga. Ndio, anachanganya mikono. Piga, piga, piga. Kwa jina la Yesu. Wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Endelea kupiga, piga, piga, piga. Ambaye unasikiliza kwenye redio, piga, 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 piga. Wanapigwa, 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 wanapigwa. Leo, usiku wa leo, jioni ya leo, jioni ya leo, usiku wa leo, wanapigwa, wanapigwa.
Nataka tu kwa dakika chache, piga magoti mahali ulipo, omba rehema kwa ajili ya ishu ya fedha. Inawezekana kuna matumizi ambayo uliwahi kuyafanya yasiyo sahihi na yamepelekea uchumi wako umekamatwa, yamepelekea unatumikia adhabu ya kifedha ya kiuchumi ambayo unashangaa sana. Inawezekana ulimpa hata shangazi ameenda kuloga, ulimpa mtu tu ameenda kuiharibu. Inawezekana kuna mahali ambapo umekorofisha mahali fulani, umekorofisha kuhusu swala la kifedha. Hebu sema amen. Uliwahi kumpa mtu kama unamsaidia, kumbe ameenda kuloga fedha zako. Uliwahi kufanya kuota usingizini. Hebu sema amen.
Amen.
Uliwahi kufanya matumizi ukifikiri ni sahihi, kumbe sio sahihi. Hakukuwa na sauti ya Mungu ndani ya hiyo maamuzi. Hebu sema amen. Kwa sababu wakati ambapo Yeremia ile sura 22 Mungu alipokuwa na mlaani alisema, nilisema na wewe siku za kufanikiwa kwako, lakini hukutaka kunisikia.
Amen.
Kwa sababu hiyo uzao wako hakuna atakayefanikiwa, wala nchi iandike kizazi chako chote. Hebu sema amen.
Amen.
Usimkorofishe Mungu sana katika swala la kiuchumi akakufungia baraka. Inawezekana pia kutokumtumikia Mungu kwa fedha zako kumesababisha ukame kwenye eneo lako la kiuchumi. Inawezekana uliwahi kupata pesa nyingi lakini hukumkumbuka Mungu katika fungu la kumi. Inawezekana uliwahi kupata fedha nyingi lakini hujawahi kumtumikia Mungu kwa fedha zako. Hebu jaribu kutamka tu kwa maombi yako mahali ulipo. Mwambie Yesu, naomba unirehemu, naomba unisamehe katika eneo la kiuchumi. Sijapisha mapenzi yako kwenye uchumi. Sijawahi kukuruhusu wewe uongee au uamue juu ya kipato changu, juu ya fedha iliyopita kwenye mikono yangu. Na ndio kwa maana labda uchumi umekauka, ndio maana ukame umenitawala, ndio maana nimefungwa kimaendeleo, ndio maana fedha haifanyi kitu kwenye maisha yangu, ndio maana fedha haifanyi chochote katika maisha yangu. Endelea kuomba toba, endelea kuomba rehema. Umezoea kuomba toba kwa makosa mengine yote ya zinaa na mengine, lakini hebu jaribu kuomba kuhusiana na swala la fedha na uone Yesu anasema nini juu ya maisha yako. Endelea kuomba mahali ulipo. Ni wakati wako wewe mwenyewe wa kufungua kinywa. Jinsi unavyofunga kinywa ndio unajifungia mwenyewe. Hebu tamka, tamka, tamka neno, tamka neno mbele za Bwana. Tamka jambo mbele za Bwana. Ndiyo Bwana, kama unavyonijua e Bwana, mimi ni mdhaifu wakati wote. Fedha imekuwa mitihani katika maisha yangu. Kuipata niweze kuyafanya mapenzi yako, kuipata niweze kumudu mahitaji yangu imekuwa ni tatizo. Naomba useme na mimi, ni mahali gani nilipokosea?
Kuhusu fedha, ni mahali gani nilipokosea kuhusu fedha? Waganga najua nimewapa sana, wanawake nimewapa sana, nimesaidia watu ambao haukunipa maelekezo kuwasaidia. Sijui nani aliwatuma kwenye maisha yangu na kwa malengo yapi. Yesu, naomba unisikie, unikubali. Ee Mungu, mbona fedha imenikimbia? Mbona kazi imenipotea? Mbona biashara imevurugika? Mbona mtaji umeporomoka? Mbona faida siioni? Yesu, naomba useme neno juu ya uchumi wangu. Hakuna kinachoenda katika ulimwengu wa sasa bila fedha. Kula nahitaji fedha, kuvaa nahitaji fedha, kuendesha nahitaji fedha, kutembea nahitaji fedha, kujenga nahitaji fedha. Chochote kinachofanyika kinahitaji fedha. Yesu, ukinyamaza, ukinyamaza bila kusema, maisha yangu yatakauka, maisha yangu yataaibika, nitakuwa mtu wa kudhalilika. Naomba unikumbuke, madeni yamekuwa ni mengi. Naomba unikumbuke, mahitaji yamekuwa ni mengi. Najua nakosea kila siku, ee Bwana. Najua mimi kiumbe dhaifu kila siku, ee Bwana. Nakuomba unisamehe pale ambapo nimetumia fedha ulizoleta katika mikono yangu, nimekosa nidhamu ya fedha, ee Bwana. Fedha na dhahabu najua ni mali yako, na unapoleta kwenye mikono yangu najua una makusudi yako. Naomba unihurumie, naomba unisamehe, naomba unikumbuke, naomba unirehemu. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, nihurumie ee Bwana, nihurumie niinuke tena kiuchumi, nihurumie nifanikiwe tena kiuchumi. Kuipata na kutulia imekuwa ni kitendawili. Yesu nisaidie, nina mahitaji makubwa ndani ya mwaka huu. Yako mambo makubwa nategemea sana yafanyike ndani ya mwaka huu, lakini fedha haitulii mikononi mwangu, fedha haiji kwenye maisha yangu, fedha haiji kwenye mikono yangu. Naomba unikumbuke Yesu, naomba unihurumie Yesu, naomba uniguse Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usikae kimya, tamka, tamka. Majoka yaliyofunga fedha, yaliyomeza fedha zako, wachawi waliokalia uchumi wako na kipato chako, ninaona wakishughulikiwa sasa. Usiombe kidogo. Ninamwona Yesu ameshuka kwa ajili ya jambo hili. Amen. Simama mahali ulipo. Wakati tunapoomba, nasikia Yesu ananiambia nimesikia na nitafungua.
Amen. Amen.
Great and mighty